Wa Wasafi haijapita sasa miaka 3. Walikuja na uongozi wa management wakaniambia, bana, tunaomba utulee. Na ulezi wangu sio ulezi kwa maana ya kuwa na umri wa kufanana na mzazi. Tunazidiana miaka lakini sio mingi sana. Maana yake ilikuwa ni kupeana ushauri kama vijana namna gani tunaweza kwenda vizuri. Leo tunapoungana na Diamond na familia yake na marafiki zake na ndugu zake kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake, si tu kwamba tunakumbuka uchungu ambao mama aliubeba kwa miezi 9 na mateso aliyopata, lakini tunalazimika kupita katika historia ya maisha tuweza kukutaka duniani. Kipaji kinazidi nafasi ya kazi. Kipaji kinazidi nafasi ya elimu. Kipaji kinazidi kila kitu. Na kipaji ulichonacho kina uwezo wa kuzidi hata changamoto za mazingira. Maanake mazingira yanaweza kukandamizwa na kipaji. Na mazingira yanayosema haya sio mazingira tu ya mitaro, mazingira ya kukatishana tamaa. Ndio maana leo hapo ulipo kuna watu wanakuambia hauwezi ukafanikiwa kutokea Tandale, lakini kuna watu kiasi gani hupati, sababu kipaji chako hakijaonekana katikati ya watu. Na sio Wakristo, kuna neno nasema kipaji humketisha mtu na wakuu. Maana yake kinakuweka kwenye meza moja na viongozi. Watu wenye fedha wanakufuata kwa sababu ya nini? Ya kipaji. Jana nimeona mtu mmoja, jana nafikiri juzi, namuona Rayvanny yuko na balozi wa Uingereza, wa Ujerumani. Nenda wewe kama ukagonge hodi uone kama utafunguliwa mlango. Ni kwa sababu ya nini? Ya kipaji. Kwa mimi ningeomba sana, wakati unataka kufanya jambo lolote, lazima utafute kujua Mungu alikupa mtaji gani kabla hujaja duniani. Hivi vingine vyote ni nyongeza, vinaongezeka kwenye kile kipaji chako. Elimu inaongezeka kumodify kile kipaji, kukusaidia kujua kuongea Kiingereza, kukusaidia kujua kuelewa maana ya kusoma kompyuta, kukusaidia kujua maana. Lakini kipaji ndio center, is one of the principle. Waswahili wanasema ni fundamental principle ya success. Tandale oye! Mwisho mchumba. Sasa nilikuwa najiuliza hapa Mama Diamond, huyu naye tumtie ndani au tufanyeje? Lakini nimegundua kwa kazi alionayo Diamond nampa miaka. Wacha baki kuwa sukari ya mioyo ya watu. Nampa ruksa aendelee kuijenga Wasafi Family. Wasafi imarike. Kwa sababu namtaka baadaye awe zaidi ya kina 50 Cent, awe zaidi ya kina Jay-Z. Akifanya mambo yake yamekaa vizuri, so hata Jay-Z mwenyewe amepiga mziki vizuri, kaweka mambo level, alafu kaja kakaa na familia yake vizuri. Haya mambo baadaye mkikua nitawaambieni. Ukioa na wakati fani wako wengi ni wanawake, kwanza wanaondoka kwa hasira tu, utafikiri ungeoa wote. Lakini la mwisho ambalo nikwambie, Diamond na timu yako, mfahamu mmebeba image yetu, mmebeba sura yetu.